Ni vigumu kwako kukubali kukosolewa, maana yake wewe huna heshima. Ngoja niwaambie kitu kimoja leo. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya kipindi mwenzako anakulalamikia wewe kwenye vitu ulivyomkosea, kipindi ambacho mwenzako anakukosoa kwenye vitu ambavyo umekosea, kipindi ambacho mwenzako ameketi chini na wewe anajaribu kukuelimisha kwenye vitu fulani unavyovikosea, ni wewe kumuelewa anachokizungumza na sio kujijazia kitu unachofikiria wewe kwenye akili yako. Baadhi ya watu itakuwa ni vigumu sana kwenu kubadilika, kwa sababu kipindi mwenzako anawasilisha malalamiko yake kwako, wewe kuna vitu vyako akilini unavifikiria. Najua binadamu huwa kuna namna ambavyo tunatamani kusikia vitu fulani, lakini naomba nikuambie kitu kimoja. Kila mtu huwa ana namna yake ya kuwasilisha kitu, hasa anapokosewa. Kwa hiyo mwingine unakuta kipindi mwenzako anakuwasilishia kitu kwamba umenikosea kwenye 1 2 3, wewe kichwani mwako unafikiria vitu vingine kabisa. Kwa hiyo unaacha kusikiliza na kuelewa kitu ambacho mwenzako anakwambia, ila unafikiria kitu ambacho wewe unakiwaza kwenye akili yako. Kwa hiyo matokeo yake unaanza kukisikia kitu ambacho wewe unajizungumzia na nafsi yako na sio kukisikiliza kile ambacho mwenzako anawasilisha kwako. Baadhi ya watu mlishajijengea mazingira, kipindi mwenzako anazungumza na wewe, wewe unajiandaa kutafuta sababu ya kujitetea na sio kujiandaa kutulia ili uelewe. Kitu mojawapo ambacho kitakufanya wewe uwe mtu wa kujirekebisha sana kwenye vitu unavyokosea ni kuconcentrate kipindi mwenzako anakukosoa. Mwenzako anapokuambia bwana, kuna 1 2 3, mwenzako umenikosea, sijapenda. Kaa chini umsikilize na umuelewe yeye, pasipo kuanza kujifikiria wewe kichwani mwako au kutafuta sababu za kujitetea. Jiwekee tabia ya wewe kuwa mtu wa kumsikiliza mwenzako na sio kutafuta sababu za kujitetea wewe binafsi. Huo ni ubinafsi na inaonyesha wewe huna heshima, kwa sababu huheshimu kitu ambacho mwenzako anakiwasilisha kwako, lakini unaamini kile ambacho kiko ndani yako. Itakuwa ni vigumu sana kwako kubadilika. Mume wako anaweza akawa amekaa chini na wewe anakwambia, mke wangu kwenye 1 2 3 sijapenda, lakini wewe akilini mwako upo unachakata kitu cha kumjibu. Na ndio maana ndoa zenu zinakosa amani, kwa sababu hakuna masikilizano. Huwezi ukakaa chini ukamsikiliza mwenzako anataka kuwasilisha nini kwako. Wewe kipindi mwenzako anaongea, wewe ubongo wako unazunguka haraka haraka kutafuta kitu cha kujibu, kutafuta kitu cha kujitetea, ionekane tu lile kosa sio kosa. Huwezi kuelewa, huwezi kujirekebisha kama wewe ni mtu wa kujidefense kwenye kila kitu. Kuna vitu vingine vinahitaji wewe ukae chini, uconcentrate, umsikilize mwenzako ili uelewe kwamba kumbe kwenye 1 2 3 mimi nina changamoto. Mwenzako anakaa chini anakuelekeza, wewe akilini mwako unawaza, yani hili li mwanaume hili kitu kidogo tu linaongea, hili li mwanaume linagubu sana, sijui nini na nini. Sasa utaelewa vipi kitu ambacho mwenzako anawasilisha kwako, wakati tayari umeshaona yeye anakuanza tu? Ina maana wewe huna kosa lolote. Na kuna wengine huwa mnaenda mbali zaidi. Kipindi mwenzako analalamika na wewe, kipindi mwenzako anakuelimisha, wewe akilini mwako unaanza, mimi najuta kuolewa na limwanaume la namna hii, limwanaume halina dogo, mwanaume anagubu, kila kitu anaongea. Yaani wewe akilini mwako hutaki kukubali kwamba na wewe unaweza kuwa na madhaifu. Unaona yeye anachokufanyia wewe anakukosea, lakini unaona wewe hakuna ulichokifanya kikubwa. Yaani yale makosa yako unajaribu kuyadogosha, unaona ni madogo. Ni mara nyingi sana mimi nimekuwa nikiwaambia usianze kukichukulia kitu kidogo, kwa sababu wewe sio uliyekosewa. Wewe unaweza ukaona kitu ni kidogo, lakini mwenzako aliyekosewa yeye kwake ni kikubwa, kinamtoa kwenye mstari. Na kuna baadhi mna tabia mbovu sana. Unaweza ukakaa chini ukamsikiliza mwenzako akaongea akaongea akaongea, inafika kipindi mwishoni unaanza, mimi kwa kweli nimekusikiliza sana kwa muda mrefu, na kitu nilichokigundua wewe unanitafutia sababu. Wewe hunipendi. Wewe sasa hivi unatafuta sababu. Hapo ndipo wanaume wengi sana wanapochoka. Kuna mwingine haujitetei, haufanyi nini, unakaa unasikiliza, lakini unakuwa unajijazia vitu fulani kichwani mwako. Hayo majibu haumjibu mwenzako papo kwa papo, lakini unatulia kimya, unayakusanya akilini mwako. Hayo majibu haumjibu mwenzako papo kwa papo, lakini unatulia kimya, unayakusanya kwenye akili yako. Unakusanya vitu unavyovifikiria, unakusanya muafaka wa mahusiano yenu. Mwisho wa siku, baadaye mwenzako akimaliza kuongea, unamwambia kwa kweli mume wangu nimekusikiliza sana, na kitu nilichokielewa mpaka sasa hivi, wewe hunipendi tena, unanitafutia sababu.
Sasa ukiwa mtu wa namna hiyo, utawezaje kutengeneza ndoa yako? Mume wako kesho atapata wapi moyo wa kukaa chini na wewe akuelimishe, wakati akishamaliza kuzungumza na wewe unamhamishia kibao, inaonekana yeye anakutafutia wewe sababu? Maana yake ukishaanza kusema anakutafutia wewe sababu, maana yake huamini kama ulichokifanya umekosea. Na kuna mwingine unaanza, hapana, mimi sina jema, nimegundua mimi hakuna jema ninalolifanya kwako. Hatukatai, kuna vitu vizuri huwa unafanya, lakini unapokosea sio kwamba ushindwe kuambiwa eti kwa sababu kuna vitu vizuri unavyovifanya. Kwa hiyo unatengeneza namna ya mwenzako kuogopa kukwambia wewe ukweli, kwa sababu utasema hakuna unachokifanya kwenye maisha yako. Utaanza kuonyesha kwamba wewe hakuna unachokifanyaga, ndio maana analalamika. Lakini inapaswa ujue kwamba ndiyo mimi ni binadamu ambaye nina mema, lakini pia ninaweza nikawa nina makosa pia. Kama ninapatia, ninaweza nikawa nina makosa pia. Niwaambie tu ukweli, asilimia kubwa ya watu huwa wanasikiliza kitu kwa nia ya kutafuta majibu ya kujitetea wao wenyewe binafsi. Na ndio maana mawasiliano yanakuwa magumu, watu hawaelewani kwa sababu hiyo. Husikilizi kitu kwa nia ya kuelewa ili urekebishe ulipokosea. Unasikiliza kitu kwa nia ya kutafuta sababu ya kujitetea. Hutaki kusikiliza na ukaelewa kwamba mume wangu kweli na mimi hapa nina changamoto, au mume wangu nimekuelewa nitajirekebisha. Unamsikiliza, unaweza ukampa majibu ya papo kwa papo, au unasubiri mwishoni ndio umwambie kwamba mimi nimesikiliza na nimekuja kugundua wewe unanitafutia sababu, wewe hunipendi, inaonekana mimi hakuna kitu kizuri ninachokifanya kwenye maisha. Kwa hiyo unataka ukikosea usiambiwe. Ukiona tu wewe uko hivi, maana yake wewe huna heshima, huwezi kuheshimu hisia za mwenzako. Unataka mwenzako aishi na wewe uwe unafanya kila unachokitaka. Hicho ni kitu kisichowezekana. Pia hii tabia upande wa wanaume pia baadhi ipo. Tusiwe waongo, baadhi ya wanaume pia mpo ambao mna tabia hii. Mke wako anaweza akawa amekaa chini na wewe analalamika, mume wangu kuna vitu 1 2 3 kwako mimi mwenzako vinaniumiza. Mume wangu, huyo mwanamke ambaye unawasiliana naye, kwa nini usiachane naye? Mume wangu hivi na hivi. Mwingine mke wako akianza kukusemesha na unajua wazi unachokifanya sio sawa, unasimama unaanza kupaniki. Wewe sasa kwa nini unanifuatilia simu yangu? Wewe sasa kwenye simu yangu ulikuwa unatafuta nini? Sasa kaka yangu, haijalishi. Mke wako akishayaona makosa, hutakiwi kumuuliza alikuwa anatafuta nini kwenye simu yako. Ingekuwa aliona simu haina kitu, usingesemeshwa chochote. Sasa ndio hivi amepekua, amekiona kitu. Sasa hivi ni wakati wa kuanza kujibu sasa kuhusu hicho alichokiona. Sasa hivi ni wakati wa kuanza kuzungumzia hicho kilichopatikana, sio wakati wa kuanza kumhukumu yeye kwa kitu alichokifanya. Na kuna baadhi unakuta unakaa, unamsikiliza mke wako anaongea, anaongea. Unaanza, we mwanamke huna dogo, we mwanamke una kelele sana, we mwanamke unaninyima amani, yani humu ndani ni makelele kila siku, sijui nini na nini, mi hali inanichosha. Na kuna mwingine pia unafanya vile vile, unamsikiliza mke wako anavyoongea, we akimaliza unaanza, nimegundua mimi hakuna jema ninalolifanya kwenye maisha yako. Yaani mke wangu unakula, unavaa, kila unachotaka unapewa. Yaani mimi najitahidi kama mwanaume, lakini bado huridhiki. Kaka yangu, kitu anachozungumza mkeo sio hayo mazuri unayoyafanya. Ndiyo unamhudumia, unampa kila kitu, lakini kaka yangu, ikitokea umevunja uaminifu, mkeo ana haki ya kuzungumza kwamba mume wangu, hiki ulichokifanya mwenzako sio kizuri, sijakipenda, kimeniumiza. Unaanza, nimegundua we mwanamke huna shukrani, mimi nafanya kila kitu kwenye maisha yako, lakini bado. Hapana, kuna wakati inatakiwa ujue kwamba na mimi kuvunja uaminifu sio jambo zuri. Ukae kabisa upokee huo ukweli. Ukikaa ukamsikiliza mke wako kwa makini na ukamuelewa, utajua mke wako anachokifanya. Sio kwamba mke wako anachokifanya anajaribu kushusha umuhimu wako, no, anajaribu kukuambia kwamba sawa, mume wangu wewe ni mtu mzuri, lakini kwenye hiki mwenzako kimeniumiza, sijapendezwa nacho. Ndoa inakuwa ni ngumu sana kama watu mnavyowasiliana mnakuwa hamuelewani. Watu mnavyocommunicate pale, kila mtu anafikiria vitu vyake. Wewe unapoambiwa ukweli unawaza kwamba huyu mke wangu hakutakiwa kufanya hivi, ilitakiwa aridhike na huduma ambazo mimi ninampa. Mumeo anapokusema ulipokosea, wewe unaona anakutafutia sababu kwa sababu una mema mengi unayoyatenda kwake. Hilo hatukatai, ndiyo una mema mengi, lakini je, hujamkosea? Kwa hiyo kwenye maisha ya ndoa, kitu kinachosababisha watu kushindana sana ni watu kusikiliza vitu wanavyovifikiria wao, sio vile ambavyo wenzao wanaviwasilisha kwao.
Yaani wewe na mwenza wako mnazungumza, kila mtu anafikiria kitu chake, ila sio kile ambacho mwenzako anawasilisha kwako. Wewe hautaki kujaribu kuelewa kwamba huyu mwenzangu ni kwa nini anazungumza hivi. Unajaribu kujielewa wewe na ubinafsi wako ulionao. Huyu mwanaume hanipendi, huyu mwanaume anagubu sana, huyu mwanaume hana dogo, huyu mwanaume anaongea sana. Sasa hata kama nimekukosea ndo useme hivi. Unaongea kitu kile, mimi sijapenda unavyoniambia hivi. Mtu mzuri kwenye maisha yako ni yule anayekwambia ukweli. Ni yule anayekaa chini akakwambia, ndugu yangu, kwenye hiki mwenzako umenikosea. Sio yule ambaye anabeba moyoni, yule anayekaa chini anawajibika kukuambia. Unajua mimi nawaambia ukweli, mtu anapokuambia kitu, elewa kwamba anakupenda. Sio kwamba iwe kwenye mahusiano tu, iwe ni ndugu, iwe ni mtu wako wa karibu, iwe ni jirani, iwe ni rafiki. Anapokuambia ukweli kwamba ndugu yangu kuna 1 2 3 mimi sijapenda, ukae ukijua huyo mtu anakuona wewe ni mtu muhimu kwenye maisha yake. Sio yule anayegugumia anaenda kukusemea pembeni. Utajisikiaje ikiwa mumeo atakaa kimya kisha apige simu kwa mzazi wako aseme, mama, mtoto wako ana changamoto 1 2 3, naomba ukae naye uzungumze naye? Utajisikiaje? Lakini yeye amewajibika kukwambia yeye mwenyewe kwamba mke wangu, 1 2 3 hakiko sawa kwako, naomba ujirekebishe, mimi sipendi. Mwanaume, mke wako anakaa na wewe anazungumza, mume wangu, huyo mwanamke kwa nini usiachane naye? Unachukia. Vipi kama akipiga simu kwa wazazi wake akaanza kusema kwamba mume wangu kuna 1 2 3, au akapiga simu kwa wazazi wako, wewe unaona nini kitakuwa kinatengenezeka hapo? Si ni afadhali mwanamke wako anapokaa chini anazungumza na wewe ili hayo mambo miamalize wewe na yeye? Anakupenda, ndio maana anakwambia ukweli kwamba mume wangu kwenye hiki hapana. Ingelikuwa hakupendi angenyamaza kimya na yeye angeendelea kufanya mambo yake, kwa sababu anajua ana mambo yake huko. Mimi nawaambia ukweli, 80% ya wanandoa au ya binadamu huwa wanajaribu kusikiliza vitu wanavyovielewa wao. Yaani wewe unavyowasilisha kitu kwa mwenzako, yeye yuko kwingine kabisa, anajisikiliza yeye na nafsi yake. Nafsi yake ina manunguniko, nafsi yake ina malalamiko kwa kile unachomwambia. Nafsi yake imejaa kujitetea kwamba sasa kwa nini aseme hivi? Mbona hii haikutakiwa kuwa hivi? Yaani pale ilikuwa hivi na hivi, sikupenda itokee hivi na hivi. Mtu hawajibiki kuelewa akakaa tulize akili chini akusikilize wewe. Anajisikiliza yeye. Na mwingine ndo akishindwa anakurupuka, anaanza na kuropoka, anakujibu. Hamna, haikuwa hivyo, ilikuwa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Sasa ukiwa mtu wa kujitetea kwenye kila kitu, ndugu yangu, utajirekebisha kwenye nini? Kaka yangu, sasa ukiwa una play victim kwenye kila kitu, utajueje kama usaliti sio vizuri kuufanya? Sasa ukiwa unalalamika kwamba mke wako anakukosesha amani, mtatengenezeje matatizo yaliyopo ndani ya ndoa yenu? Kwa hiyo amani ni kukaa kimya mtu anapoona kitu kibaya kwako? No. Kuna vitu unaweza kukuta mtu unaongea lakini hujakaa tu ukatafakari kwa makini, mwenzangu anajaribu kufanya nini? Mwenzako anazungumza kwa sababu anataka mtengeneze, sio vizuri. Ndoa yenu kuwa na usaliti sio jambo zuri. Mwanamke, mume wako anakaa chini na wewe anakwambia, mke wangu, punguza mazoea na watu. Unasema wewe mume wangu una complain, vitu vidogo tu unaviweka viko hivi, mbona ni vitu vya kawaida tu, mbona wengine wanafanya? Utamuelewa vipi kama wewe unaona ni kitu kidogo? Kila mtu ana namna yake anavyochukulia kitu. Yaani hilo mimi naomba niwaambie tu kweli. Kila mtu ana namna yake anavyochukulia kitu. Hicho kitu ambacho mume wako anakukataza kwake yeye ni cha muhimu. Ni cha muhimu kwake yeye, amekiweka kama pati ya maisha yake. Anaona kabisa mke wangu akiwa mchangamfu sana kwa watu inamshushia heshima. Yeye ndivyo anavyoona. Usijisikilize wewe kwa vile unavyoona kwamba hapana, mbona ni vitu vya kawaida, mbona ni vitu sijui vya uchangamfu tu, mbona tunazoeana tu kawaida. Msikilize, jaribu kumuelewa yeye ni kitu gani anakisema kwako. Kaka, mke wako anakwambia mume wangu, mimi sitaki uwe unazoeana sana na wanawake, una mazoea mno. Unamwambia mke wako hapana, mimi tuna mazoea tu, tunacheka, hatuna mambo mengi, kwa nini wewe una complain? Sasa na yeye mke wako hicho kwake kinamtoa kwenye mstari. Anaona sio vizuri, anatamani mume wake uwe na standard fulani. Hataki mume wake wewe unachekacheka ovyo na wanawake, anataka uwe mwanaume fulani ambaye unajitengenezea kuta za kuheshimika.
Na yeye hapendi mume wake awe anatajwa kwamba mume wa fulani yule naye mchangamfu huyo, anachangamkia wanawake. Kwa sababu mke wako hapendi ile ya watu kukuzungumzia wewe kama mwanaume muhuni. Pengine anajua ndio wewe unazoeanaga tu na wanawake, lakini sio kwamba una mambo mengi, anakufahamu yeye, ila watu wanakufahamu vipi? Naye mke wako ana haki ya kuprotect image yako. Sio wewe tu mwanaume kuprotect image ya mke wako, naye mke wako ana haki. Huwezi ukasema naye mke wako eti asiwe na kitu ambacho hakipendi kwako. Naye kama kuna kitu hakipendi kutoka kwako, ana haki ya kukwambia kwamba mimi mume wangu huwa sipendi nikiona unazoeana sana na watu, mimi hicho kitu sikipendi. Hasa hasa wanawake, natamani mume wangu uwe tu kawaida kama wanaume wengine, mimi sipendi uwe hivyo. Kuna baadhi ya vitu kaka zangu havina umuhimu hata wa kung'ang'ania kwamba mimi ni mwanaume, vingine havina hata haja. Ni vitu tu vya kuelewa kwamba mwenzangu na yeye anajaribu kutaka mimi niwe mwanaume fulani. Sasa wewe ukianza kujisikiliza wewe kwamba huyu mwanamke na yeye huyu angejua mimi haya sio mambo yangu, yeye hajamaanisha kwamba hayo ni mambo yako. Amemaanisha tu kwamba mume wangu mimi sijisikii vizuri hivi unavyokuwa, na pengine ameshaanza kusikia maneno ya kichini chini. Hao watu unaowazoea wanakutafsiri wewe kama mwanaume muuni, hapendi mke wako. Kwa hiyo kwenye maisha ya ndoa communication ni kitu cha msingi, kuelewana, maelewano. Maelewano sio ya upande mmoja, ya pande zote mbili. Kila mtu amuelewe mwenzake. Mwenzako ameona kuna mtu mnawasiliana kwa ukaribu sana, mke wako anajaribu kuingilia katikati kwamba bwana, huyu mtu mbona mmeshaanza kufika mbali, mnazoeana sana. Hapana, mimi tunachati tu, hakuna kitu chochote. Wewe na wewe sasa una vitu vidogo navyo unavibeba. Yeye anaiona hatari. Usipinge mtu kuiona hatari. Unajua uzuri wa haya mambo waga yanajulikana vizuri tu. Wewe mwanaume unaweza ukaiona hatari kwa mke wako kwamba acha kuzoeana na mtu fulani, mke wako akang'ang'ania. Unamwambia kabisa, mke wangu, haya mazoea haya sio mazuri, achana na hivi vitu. Mke wako anakwambia hapana, mimi ni mchangamfu tu, mimi by nature, sijui by nature niko hivi, mimi sijui. Wewe unajaribu kumlindia heshima yake kwamba mke wangu, haya mambo watu huwa wanafika mbali, achana na hivi vitu. Wako watu walishaongea na wake zao hapa na walisalitiwa. Mke akaenda kutembea na huyo huyo mwanaume ambaye ulikuwa unamuonya kila siku kukaa naye mbali. Na wewe mwanaume pia hicho kinaweza kikatokea, na wewe ni binadamu. Na wewe ni binadamu, inaweza ikatokea kwenye kuzoeana na mtu mkajikuta mmeanza kufika mbali. Kuna wanawake hapa mlishawakatalia waume zenu kwamba mume wangu huyu mtu unazoeana naye sana, mwisho wa siku ulikuja kukutana na message watu wameshaanza kufika mbali. Au wakati mwingine mume wako alikusaliti kabisa kweli, na ulikuwa unamwambia kila siku, mume wangu usizoeane na huyo mwanamke sana. Mwanaume wakati wote usiwe unatumia nguvu au kutaka kila sehemu wewe uwe mwanaume. Vingine tu summarize tu viwe vidogo tu, elewa tu, kuwa kwenye uelewa tu kwamba hapa tunazungumzia mapenzi. Sijui kama unanielewa, tunazungumzia mapenzi. Kwa hiyo kama wewe huwezi kuheshimu hisia za mwenzako, usitegemee mwenzako ataheshimu hisia zako, sio vizuri. Muishi kwa kusikilizana. Naye mke wako anajua kabisa nikiwasilisha kitu fulani kwa mume wangu ananielewa. Kwa hiyo kwenye maisha ya ndoa vitu vingine ni watu kuamua tu kuelewana. Unaposema mke wangu sitaki uzoeane na wanaume, hata yeye ana haki ya kukwambia mume wangu sio vizuri kuzoeana na wanawake, kwa sababu hakunaga urafiki kati ya mwanaume na mwanamke. Yaani kama hakuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke, usije ukafikiri ni kwa mwanamke tu, hata kwako wewe mwanaume pia si sahihi. Haimaanishi kwamba mwanamke hatakiwi kuwa na urafiki na mwanaume, lakini wewe mwanaume unatakiwa uwe na urafiki na wanawake. Haimaanishi hivyo. Hata wewe unatakiwa tu kuelewa. Vitu vingine yani viko normal tu. Yani sio kwamba mke wako anapenda mashindano, no, hata yeye ana haki pia baadhi ya vitu kukwambia mume wangu hiki hapana. Ni kweli wewe ni mwanaume, lakini kuna vitu ambavyo mnatakiwa kusikilizana na mwenzako. Kwa sababu lazima kitu cha kwanza unachotakiwa kukifahamu, sisi tumeunganishwa na upendo. Basi ukijua tu kwamba mwenzangu ana upendo kwangu, maana yake unajua ana wivu na mimi. Kwa hiyo na yeye ana haki ya kusema mme wangu mimi kitu fulani hapana, sipendezwi nacho. Kwa hiyo ni simple tu. Ndugu yangu, ukijikuta wewe mwenzako anapokaa anazungumza na wewe mpaka ujitetee kila kitu, una maisha magumu sana, unahitaji kutafuta namna ya kujirekebisha, una shida kubwa. Mume wako akikaa na wewe chini akianza kukuelimisha, mke wangu hivi na hivi, unamcrush kwa juu, unaanza kuongea maneno yako, unaanza kujitetea, unaanza kujikua mbinafsi, unajua ile ni kutetea nafsi yako. Kuanzia leo jiambie kwenye nafsi yako kwamba mimi sitojitetea mimi binafsi. Nitakaa chini nijaribu kuelewa na mwenzangu ananizungumzia nini, nini asichokipenda kutoka kwangu. Mnagombanaga sasa hivi mna miaka 5 ya ndoa, miaka 7 ya ndoa, miaka 10 ya ndoa. Hii ni miaka ambayo watu mnatakiwa kuwa mmeshamaliza, mnaelewana.
Kila mtu anamfahamu mwenzie. Wewe unaishi mwaka wa kwanza kwenye ndoa, mwaka wa pili kwenye ndoa, mwaka wa tatu kwenye ndoa, uko vile vile. Mna miaka mingi tu kwenye ndoa. Yaani mimi nawaambia tu ukweli, katika kipindi ambacho watu huwa wanagombana sana kwenye ndoa na katika kipindi ambacho inabidi kiwe kigumu kwenye ndoa za watu wengi ni kipindi cha mwanzoni, sio huku mbele. Mimi sijui kwa nini watu huwa hamkielewi hichi kitu. Miaka sijui miwili mitatu ile ya mwanzoni ile ndio watu inatakiwa mteseke kwa sababu hamjasomana mkafahamiana kule mwanzoni. Lakini wewe mpaka miaka 5 ya ndoa mnagombanaga kitu hicho hicho. Miaka 7 ya ndoa mnagombanaga kitu hicho hicho. Miaka 8 ya ndoa mnagombanaga kitu hicho hicho. Wengine hata miaka 10 na ya ndoa bado mnagombanaga vitu vile vile. Wewe huwezi ukaona kama kuna shida hapo. Huwezi ukaona kama kuna tatizo hapo. Huwezi ukaona kama kuna kitu kimekosekana. Mimi nawaambia ukweli, hamtofurahia ndoa kama hamtokuwa watu wa kujirekebisha. Hamtokuwa watu wa kukua. Maana yake inatakiwa kila siku ukue. Ndoa inaenda inakuwa na miaka 5 hiyo. Ndoa inaenda inakuwa na miaka 7. Ndoa inaenda na miaka 10 na bado mnagombanaga vitu ambavyo mlikuwa mnagombana mwaka wa kwanza mnapooana. Wewe mpaka leo hujamjua mwenzako tu. Mpaka leo unataka kuniambia mwenzako hujamjua anapenda nini, hapendi nini? Mpaka leo hujui. Mbona vitu vingine ni simple tu kuelewa tu kwamba hiki kitu fulani mwenzangu hakipendi. Unataka miaka yote ya ndoa mgombanage vitu vile vile mlivyokuwa mnagombana mwaka wa kwanza. Tena sasa sisi wanawake kwenye hili la kugombana na kitu kwa miaka mingi ni wanawake, tusiwe waongo. Wanaume hususan nao nimewasemea vya kwao kwamba kuna baadhi ya vitu na wao wanatakiwa kuvielewa. Tunapooana tucommunicate vitu fulani tuelewane. Lakini wanawake na sisi upande wetu kuna shida. Ndoa ya miaka 7 mnagombanaga kitu hicho hicho. Kwa sababu ya nini? Wewe kujijazia vitu unavyofikiria akilini mwako. Hutaki tu kuelewa kwamba hapa na mimi nina makosa. Ukajirekebisha tu hicho kitu wewe hutaki. Mume wako anapokaa chini na wewe anaanza kukuelimisha, wewe akilini mwako unajiwekea huyu mwanaume anagubu, mwanaume anaongea sana, huyu mwanaume sijui vipi. Ndio maana hujirekebishi, ndio maana miaka yote uko vile vile. Miaka yote wewe ukogo vile vile, hujawahi badilika. Inapaswa ujisikie aibu sana. Sana. Ndio maana mimi huwa nawauliza watu, unakuta mtu ananitafuta mimi kwenye maisha ya ndoa na miaka 5, miaka 7, eti bado mnanuniana. Mimi huwa najiuliza, hivi ni kwa nini watu hamkui mkatoka kwenye huo utoto? Kuna umri fulani wa ndoa mkishafikia nyinyi ni watu ambao mnaelewana, kila mtu anajua mwenzake hapendi nini, na mkikosana muwe watu wa kuzungumza. Kuna umri mkishafikia, acheni mambo ya kitoto, kununiana kunaleta athari kwenye ndoa. Wewe mpaka miaka 7 mnanunianaga na mume wako. Mimi nachoka kabisa. Na uzuri wanaume waga wanafuata kitu ambacho wewe unakifanya. Wewe si umeamua muwe mnanuniana, mwanaume yuko free, yeye sio shida zake. Inapaswa ujisikie aibu. Wewe huwezi ukawa miaka yote ukogo vile vile, akili zile zile, tabia zile zile, mienendo ile ile. Wewe sasa kuna kitu gani kinabadilika kwako? Utabadilika lini? Utakuja kuona lini kama ndoa ni kitu kizuri? Huwezi kuiona ndoa kama kitu kizuri. Ila mimi nakwambia miaka ya mwanzoni huku kwenye ndoa ndio watu mnatakiwa mshindane sana, lakini sio huku mbele. Huku mbele kila mtu anajua mwenzake anachotaka. Mwanamke, umeshaishi kwenye ndoa kwa miaka 5, maana yake unajua vizuri. Unamjua vizuri mumeo nje ndani, mume wangu anataka nini, mume wangu hapendi nini, mume wangu anapenda nifanye nini, hataki nifanye nini, mume wangu anapenda niishi hivi, hataki niishi hivi. Unajua vizuri kabisa, ila unachagua kuwa mkaidi. Ndio maana mnagombanaga miaka yote vitu hivyo hivyo. Miaka 5 ya ndoa mtu unakuwa umeshaelewa kabisa. Umeshapitia mengi sana, umeshajua mwenzako hapendi nini, umeshakaa umemsoma mwenzako kwa muda mrefu. Eti mpaka miaka 5 mnanunianaga kwenye ndoa. Jamani, muwe na aibu kwa kweli. Mimi sijui ni kwa nini, ila naona ni vitu vya ajabu sana. Uzuri, nyinyi ni watu wazima, mna akili timamu, hakuna chizi katikati yenu. Hebu wekeni utaratibu kwenye ndoa yenu kwamba sisi hatutokuwa tukigombana kila siku. Weka utaratibu kwamba kwenye ndoa yangu mimi kitu kikitokea nataka tuzungumze, tuyamalize. Dada yangu, una miaka 5 kwenye ndoa, bado mkiwa na ugomvi nyumbani, unamwacha mumeo aende kazini, unaanza kumtumia waraka akiwa kazini. Ni aibu kwa kweli. Ni aibu. Miaka 5 ni mingi mno. Ni mingi mno kwa wewe kubaki na utoto. Huo ni utoto. Miaka 5 at least inabidi mtu wewe umekomaa sasa, una kifua cha kubeba vitu kwamba at least nisubiri mume wangu arudi kazini tuyamalize.
Au kabla mumeo hajaenda kazini, kaeni myamalize. Usiku mzima mnalala kitandani mmenuniana, asubuhi mnaondoka mmenuniana, mwenzako amefika kazini ndio unatenga muda wako kwanza kumtumia waraka. Na unataka akae akujibu. Ni vitu vya kitoto sana, vya kitoto na ujinga mwingi. Miaka 5 ya ndoa mna watoto wawili, sijui mna mtoto mmoja, bado mnapitaga huku mnaingilia huku mkikosana. Mbona nyinyi ni watu wazima, mna akili zenu timamu? Kwa nini mnafanya vitu vya kitoto? Kwa nini mnafanya vitu vya kitoto? Tena wewe mwanamke sasa, wewe ndio shida iko kwako. Wewe unapenda kununiana vya nini? Mbona mwanaume wewe anaweza akakufuatisha wewe unachokitaka ukimwambia mume wangu mimi sipendi kununiana akakuelewa. Lakini wewe miaka 5 ya ndoa eti bado mnanunianaga, miaka 7 ya ndoa bado mnanuniana, na kuna wengine mmezidi mnatia na aibu, miaka 10 ya ndoa eti bado mnanuniana. Mimi sijui ni kwa nini mnuniane. Kwenye maisha ya ndoa ni mahali pa kwenda kuongea, ongea, zungumza na mwenzako. Mwenzako amekukosea, zungumza. Amekujibu kauli hujaipenda, zungumza. Amekufanyia kitu hujapendezwa nacho, zungumza, sio unakaa kimya. Ndoa unazidi kuiharibu. Ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli kabisa, kununa nuna kwenye maisha ya ndoa sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri, na hivyo vitu vinaongeza matatizo kwenye maisha ya ndoa. Fanya tafiti, utakuja kugundua ndoa nyingi sana ziliingia kwenye usaliti kipindi cha migogoro, watu hamzungumzi ndani ya nyumba. Mtu unanuna, imagine wiki 3, mwezi, mume wako haki yake unamnyima, akikuweka mkono unamtoa, umenuna. Badala ya kuwasiliana ulimalize hilo jambo. Kama wewe hauko tayari kubaki kwenye hiyo ndoa, unafanya nini hapo sasa? Kama wewe hauko tayari kuumaliza huo mgogoro, sasa kwa nini utengeneze hiyo drama ya kununa? Wewe uko kwenye hiyo nyumba bado mwezi mzima umelalaga, maana yake wewe bado unatakiwa ubaki hapo. Hiyo changamoto uliopitia uko tayari kuisamee, muendelee na maisha. Ungekuwa uko tayari kusamee, sasa hivi umeshabeba mabegi huko kwenu. Lakini mpaka sasa hivi unalala na kuamka na mumeo kwa sababu bado unataka kuendelea kubaki hapo. Sasa haina haja ya kuendelea kuzidisha matatizo mahali ambapo unajua unabaki. Haina haja. Sasa unune ili isaidie nini sasa? Inasaidia nini kwa wewe kununa? Na wakati unajua mimi kwenye hii ndoa nipo sana, sina mpango wa kuondoka. Tengenezeni hivyo vitu, acheni utoto. Mimi nawaambia ukweli, yani hizo ni akili za kitoto. Hata kama una miaka 38, hata kama una miaka 40, lakini bado mnanunianaga ndani ya nyumba, mna akili za kitoto, mimi siwafichi. Tena najua mwanamke ndo unayeanzisha hivi vitu. Kwenye masuala ya kununa nuna, wanawake ndo tunaoendekeza. Lakini mwanaume anaweza kukuelewa. Umemkosea, ndio unakuta mimi mwanaume wangu nikimsemesha anakasirika, mpe muda. Amekasirika usiku, tulia, mwache. Subiri hasira zake zishuke, asubuhi mtazungumza. Asubuhi amka, mume wangu, umeamkaje? Salama. Naomba tuzungumze lile swala. Hakuna mtu ambaye anaweza kalala na kuamka bado amebebaga kitu hicho hicho. Atakusikiliza. Hata kama bado ana hasira atakusikiliza, utajielezea, mtazungumza. Wasilianeni myamalize hayo mambo. Huo umri wa ndoa uliofikia sio wa kwanza kumtumia mumeo waraka akiwa kazini. Mwanamke, umri wako wa ndoa hauruhusu kwa wewe kufanya vitu vya namna hiyo. Miaka 5 ni mingi sana kwenye ndoa kwa wewe bado kuendelea kuwa na utoto wa kutuma waraka kwa mume wako akiwa kazini. Malizeni changamoto zenu mkiwa nyumbani. Mume wako amekukosea. Mimi sijakataa, na yeye mwanaume anaweza kukosea, ni binadamu. Mume wako amekukosea, kaeni chini mtengeneze, mrekebishe hizo kasoro. Mumeo anakaa na wewe anayatengeneza, hutaki. Unataka muishi maisha ya kununiana. Sasa ndugu yangu, uko kwenye hiyo nyumba kwa sababu unaweza kumaliza huo mgogoro. Unanuna mwezi mzima ili isaidie nini? Ndiyo sasa kukosea ameshakosea, lakini wewe umekubali kubaki, maana yake uko tayari kuseto hiyo changamoto, muendelee na maisha. Sasa kuna haja gani ya wewe kukaa mwezi mzima umemnunia mwenzako? Mimi amenikosea sana. Ni kweli hakuna anayekataa kwamba amekukosea, lakini mtu ili mradi ameelewa kosa lake, ili mradi mwanaume amekaa chini amejua kabisa kwamba hiki nilichomfanyia mke wangu sio sahihi. Mimi najua kwamba naye mwanaume anaweza kukukosea. Pengine ulikuta vimeseji, pengine alikusaliti, kuna kitu amekuumiza mume wako, lakini imefika kipindi yeye mwenyewe amekaa chini ameamua kwamba mke wangu kweli mimi hili swala lilikuwa 1 2 3. Hajakudanganya. Ulipogundua hilo swala hakutaka kuendelea kukudanganya, hakukuficha, akakwambia mke wangu haya mambo yalikuwa 1 2 3, ni kweli mimi mwenzako nimekuvunjia uaminifu, naomba unisamehe. Sasa hivi yapata miezi 3 bado mnagombanaga na mambo hayo hayo.
Sasa hivi yapata miezi 6, bado mna mgogoro kuhusu mambo hayo hayo. Sasa hivi yapata mwaka, bado mna mgogoro kuhusu mambo hayo hayo. Sasa utayamaliza lini ndugu yangu? Manake mimi najua kama ungekuwa hauko tayari kuyamaliza hayo, usingekuwepo kwenye hiyo nyumba. Sasa upo kwenye hiyo nyumba kwa sababu unaona ninaweza nikaseto ili tatizo likakaa sawa, haya mambo yakaishi. Sasa ndugu yangu, ukiendelea kumnunia mumeo, mimi sijakataa kwamba namtetea, ni kweli amekukosea. Sasa ukiendelea kumnunia mumeo, unazidisha ukubwa wa tatizo, hutatui changamoto. Mimi sasa hivi nakuchukia sana. Mimi sasa hivi sina hisia na wewe. Mimi sasa hivi sijui nini, unazidi kuharibu. Kila mtu hapa, kila binadamu anakosea. Hakuna mkamilifu kwa 100%. Kama unaona kitu ambacho kimetokea kwenye ndoa yako wewe kinaweza kukufanya ukaendelea kuishi kwenye ndoa yako, kimalize sasa. Sio unakaa hapo ili uendelee kununa, hakuna unachotengeneza. Umebaki kwa sababu unataka mseto hayo mambo yafike mwisho. Haya sawa, tengenezeni hayo mambo yafike mwisho. Ni kweli mimi sijakataa mumeo amekukosea, lakini umebaki kwa sababu umeona unaweza kulibeba hilo. Kuna haja gani ya kubaki mahali ambapo unakaa miezi 3 hamsemeshani na mwenzako? Unakaa miezi 6 hamsemeshani na mwenzako? Unakaa mwaka hamsemeshani na mwenzako? Nyinyi kila siku ni migogoro, migogoro, migogoro. Mnaanza tena na kushirikisha wazazi, kuongeza tu ukubwa wa matatizo. Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kubaki kwenye hiyo ndoa kama huwezi kumaliza hiyo changamoto? Sasa hivi mume wako anateseka, ni mwaka anaombaga msamaha juu ya kosa hilo hilo, miezi 6, miezi 3. Mnakaa kidogo kwa amani, wiki ijayo umeshaamsha. Mnakaa kidogo, mwezi ujao umeshaamsha. Kuna haja gani? Wewe ni binadamu gani usiyesamehe? Mwanamke, kwa nini usisamehe? Umebaki hapo kwa sababu unaona unaweza kusamehe. Kwa nini unaendelea kuyazungumzia hayo? Mimi sijakataa, una haki ya kukaa kwa muda mpaka hayo mambo ya kutoke ndani ya nafsi yako. Lakini ndugu yangu, sio miezi 6. Sio mwaka mzima. Wewe ukiwa na ugumu wa kusamehe kwa kiwango hicho, inapaswa mumeo aanze kukuogopa sasa. Mwanaume, unakaa na mke wako ulimkosea miezi 6 hajawahi kukusamehe, anza kumuogopa. Asije akakuwekea sumu siku moja ushindwe kuamka. Ukafa mazima. Inapaswa kabisa watu muogopane. Ndio maana watu sasa hivi wanauana. Sikilizeni sasa hivi vitu vinavyoendelea. Umemng'ang'aniza mtu amebaki kwenye maisha yako, unamuona miezi 6 hakusamehe, miezi 3 hakusamehe. We uogopi wewe? Uogopi? Mwaka hakusamehe. We huyo sasa inabidi sasa uanze kumuogopa. Mwisho aje akuchome na kisu, akuvizia akuchome kisu ulipolala usiku. Lakini mwanamke umebaki hapo kwa sababu unaona unaweza kuseto hayo mambo yakaishi. Tengeneza, maliza mgogoro, uishe. Umeamua kwamba mimi hili naweza kulibeba, maliza. Usianze kulibeba kama mtego eti unalibeba alafu unaanza kuliweka moyoni mwako. Sasa si utateseka mwenyewe sasa. Mumeo ameshaomba msamaha mpaka imefika mahali amekata tamaa. Anakwambia basi amua unachoona wewe unaweza. Mumeo hatimaye alikuwa anarudi saa 1 nyumbani, hatimaye sasa hivi anarudi saa 4. Ameanza kupitia sehemu nyumbani amani hakuna. Mimi sijakataa kwamba mumeo ndo aliyetoesha amani. Hilo sijataka ufikirie hivyo, nakubali kwamba mumeo ndo aliyetoesha amani ndani ya nyumba. Lakini sasa inasaidia nini kwa wewe kuendelea kukaa nalo miezi 4, miezi 6, mwaka? Huo moyo ni wa vipi wewe? Unajikuta badala ya lile tatizo kutengenezeka, ndiyo mume wako alileta changamoto, ndiyo alikosea, lile tatizo linaendelea kuwa kubwa. Hatimaye mumeo alikuwa anarudi nyumbani saa 1, sasa hivi anarudi saa 4, saa 5, anatafuta sehemu za kupitia. Huko kwa kupitia huko kutazalisha mgogoro mwingine mkubwa, huwezi kuamini. Mgogoro mwingine mkubwa. Hatimaye sasa hivi yapata miezi 2 mumeo hajawahi kukugusa. Kila akikugusa unatupa mkono huko. Sasa kuna haja gani ya wewe kuendelea kubaki hapo kama unaona hilo huwezi kulibeba? Mtu kuwa muwazi tu, usijilazimishe kufanya kitu ambacho unaona moyo wako hauwezi kukibeba. Kwa zama tulizofikia hizi, beba kitu ambacho unahisi unaweza kukibeba. Usichoweza kukibeba, achana nacho, usijilazimishe. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza kuja kufanya kitu ambacho jamii nzima itakushangaa. Tanzania nzima itasimama kukusikiliza kitu ulichokifanya. Ndio hayo mnasikia huko Arusha, mwanamke kamchoma mumewe kisu. Ndio hayo mnasikia mwanaume kamuua mke wake.
Watu kubebeana vitu ambavyo hamwezi kusameheana. Unang'ang'ania kubeba kitu ambacho unaona kwa uwezo wako huwezi kukibeba. Mnakuja kuanza kufanyiana vitu vya ajabu. Mnakuja kuanza kuuana. Umeamua mimi mume wangu nitakusamehe ili swala liishe, samehe liishe, muendelee na maisha mengine. Kila siku hamwezi kuwa mnashinda mnalifikiria hilo. Migogoro inawarudisha sana watu nyuma kiuchumi. Migogoro ya ndoa inawarudisha watu nyuma kiuchumi. Muda ambao ilibidi mwanze kuwa mnashirikiana kufanya vitu fulani, nyinyi mnagombanaga mwaka mzima. Mnagombanaga miezi 6. Mume wako hata amani hana huko, utulivu wa akili hana, hatafuti pesa kwa amani, amechanganyikiwa, nyumbani kuna msumbua. Na ukijisikia tu unatuma waraka wa malalamiko. Mimi najuta kuolewa na wewe mwanaume, mimi mume wako hapa ameshaomba msamaha, amechoka. Na sio kwamba ni mtu wa kukufanyia hivyo kila siku, imetokea. Imetokea. Na kuna wengine kinachonishangaza mpaka sababu mnazo. Yaani mimi ndio hicho kitu kinachonifanya nishangae. Unajua kabisa hata sababu ya mume wako kufika huko. Unaelewa kwamba mume wangu alifika huko kwa sababu kuna kipindi mimi nilikuwa namnyima haki yake ndani ya nyumba. Unaelewa vizuri, ila hutaki kusamehe. Na yeye hajasema kwamba wewe kumnyima haki yake ilikuwa ni sababu tosha ya yeye kwenda kusaliti. Amekubali kwamba ni sawa alichokifanya ni kosa. Pamoja na kwamba wewe ndo ulianzisha kumnyima haki yake, amekubali kwamba nimekukosea. Bado hutaki kusamehe. Mumeo amekuwa muwazi kwamba mke wangu, huu umbali huu umenishinda. Nimekaa kwa muda mrefu mno, miezi mingapi mwenzako nikaona nimeshindwa. Kama binadamu ile unajua kabisa kwamba tunakaa mbali. Amekuomba msamaha. Mimi sijasema nahalalisha. Tunatengeneza kwamba kama wewe umebaki hapo, manake unaweza kulitengeneza hilo, unaweza kumaliza. Mtu anakupa sababu, msamehe. Sasa ungekuwa na hao ambao wanajifanyia bila sababu ungefanyeje? Na kuna wengine ambao yeye hata akisaliti haoni kama kwake ni hatia. Haoni kama ni hatia, haoni ubaya wowote kwa yeye kufanya usaliti. Anakuwa tu nomo, utajua mwenyewe bwana. Yeye sio shida zake. Wanawake tujifunze kuwa watu wa kuachilia. Acheni kubeba vitu sana ndani ya mioyo yenu. Baki mahali ambapo unaona kitu kilichotokea unaweza kukimaliza. Usijilazimishe. Utakuja kufanya vitu ambavyo havipo. Uje umwekee hata sumu huyo kaka wa watu afe, uende jela. Ukishaona tu mimi huyu mtu kitu alichonikosea mimi siwezi kusamee, mwache mtu wa watu akae kwa amani. Jamani, sasa hivi watu wanauana. Tuna kila haja ya kuelimisha watu sasa hivi. Kama mnaona kabisa hivyo vitu hamwezi kubebeana, separate. Achana na huyo mtu. Mwanaume, mke wako alikusaliti, unaona kabisa huwezi kumsamehe, mwache aende. Usije ukaamka siku moja usiku ukapita na shingo ya mtoto wa watu. Hivyo vitu hatuvitaki. Hivi vitu kwenye jamii vimezidi. Vimezidi sasa hivi, inatosha. Mwanaume, mke wako amekusaliti, ndiyo inauma sana. Unajaribu kumwachia aende, unafikiria watoto, unafanya nini? Unaanza kujilazimisha kuishi naye. Ndani ya nafsi yako unaona nafsi yako inashindwa kuvumilia. Mwambie ukweli kwamba ndugu yangu, kwenye hili nimeshindwa kulibeba, tafadhali naomba tuachane. Sio lazima ulazimishe kukibeba kitu ambacho huwezi kukibeba. Kesho na kesho kutwa tutasikia kwenye taarifa ya habari ulimuua mke wako usiku akiwa amelala. Tutasikia ulimchoma kisu mkeo. Tutasikia sijui ulichukua shoka ukamkata shingo. Tutasikia sijui ulimtenganisha vipande vipande mke wako. Kwa kitu ambacho wewe unajilazimisha kusamehe. Usijilazimishe kwenye maisha yako. Beba kitu ambacho unaona unaweza kukibeba. Kile chenye una uwezo ambacho unaona mimi hiki naweza kusamehe, samehe hata kama ni usaliti, ila unaona ninaweza nikasamehe, samehe. Lakini kama unaona unaweza, usijilazimishe. Nimekuwa mara nyingi sana nikiwaambia hiki kitu. Naepusha tu migogoro na matatizo makubwa ambayo mtakuja kuyafanya kwa visasi mlivyo navyo ndani ya mioyo yenu. Usijilazimishe. Hakuna mtu anayekulazimisha wewe kuishi na mtu ambaye unaona kabisa nafsini mwako huwezi kuendelea kuwa naye. Sijui kwa sababu ya watoto. Watoto wasikusababishe uje uingie pabaya. Watoto wasisababishe uje umuue huyo mwanamke uishie jela. Wasisababishe hivyo vitu. Mawasiliano kwenye ndoa ni kitu cha msingi sana. Mawasiliano kwenye ndoa ni kitu cha msingi mno. Ishini watu kwa kuelewana, kupendana, kuheshimiana, kusikilizana. Na ishini kuwa watu wa kukubali makosa pale ambapo unakosolewa na mwenzako, kubali. Ukiona wewe unalaumu sana reaction ya mwenzako kuliko kitu ulichokifanya wewe, ujue wewe huna heshima. Hutaki kuheshimu hisia za mwenzako. Iwe ni mwanamke, iwe ni mwanaume, hili somo linakuhusu.
Kwa sababu katikati yetu sisi hakuna asiyekosea, kila mtu anakosea. Kwa hiyo mwenzako anapokaa chini kujaribu kufikisha kitu kinachomuumiza, msikilize, sikiliza kitu anachokifikisha kwako. Usijijazie kitu chako kichwani. Usianze kufikiria kuplay victim. Usianze kutafuta sababu ya kujitetea. Kuna vitu vingine havina hata sababu ya kujitetea. Kubali tu yaishe kwamba kweli na mimi mwenzako hapa nina changamoto. Mwanaume, mwanamke, ukipata mwenza sahihi ambaye mnaelewana, mnasikilizana, mnaheshimiana, tafadhali sana ishini vizuri. Muwe watu wa kusameheana, muwe watu wa kuachilia vitu. Ndoa zina mapito mengi, hilo halipingiki. Ndugu zangu, maisha ya ndoa yana mapito mengi sana, watu wanapitia vitu vingi sana, lakini kama una moyo wa kuachilia, maisha yanaweza yakaendelea. Watu wanapitia changamoto walishaficha ndani ya mioyo yao, tena sio wanawake, sio wanaume. Hivi unajua jamii huwa haijui kwamba hata wanaume nao wamepitia vitu vingi wameficha. Hapa ninapozungumza kuna wanaume wengi sana walishasalitiwa, ni siri yao. Na kuna wengine sio kusalitiwa tu, wamelea hata watoto sio wa kwao, ni siri ya familia, walishaifumba. Haiendi popote. Maisha ya ndoa yana mambo mengi sana, mambo mengi mno. Lakini mimi nakwambia, jitahidi kuwa mtu wa kuelewa hisia za mwenzako. Sikiliza hisia za mwenzako. Ukiona wewe hutaki kusikiliza hisia za mwenzako, lakini unazidisha kutaka kusikilizwa wewe tu, wewe huheshimu, huna heshima, huwezi kumheshimu mwingine. Kuna vitu kaa ufikirie kwamba hata ningelikuwa mimi ningefanyeje. Mume wako anapoongea, dada, acha kuplay victim. Kaa chini, sikiliza kwa makini, muelewe. Mwanaume, mke wako anapojaribu kuwasilisha kitu fulani kwako, kaa msikilize. Usianze kukimbilia mimi ni mwanaume, mimi sijui nini. Kuna vitu vingine hata kama wewe ni mwanaume unaweza kukosea. Ukisaliti wewe, hata kama ni mwanaume, kusaliti ni kosa. Unatakiwa kukaa chini ubebe kosa lako. Kosa likishaonekana, acha kukimbia kosa lako, kubali. Na hakuna kitu kitaendelea kuzidisha migogoro kama uongo. Kwa sababu unapoanza kukiri kitu kwa mwenzako, anaweza hata kaanza kuwaza kwamba pengine huyu mtu ana nia ya kujirekebisha. Nawaambia ukweli, kama kwenye maisha yako unaona wewe hukubali kukosolewa kwa sababu sijui ya jinsia yako, tafadhali sana na kuhakikishia wewe una heshima. Jirekebishe, jifanyie kazi. Jinsia sio sababu ya wewe kutokukosea. Yaani eti kwa sababu mimi ni mwanamke, kwa sababu mimi ni mwanaume, siwezi kukosea. No, kila mtu anakosea hapa duniani. Mtu yeyote yule anaweza kukosea. Kwa hiyo jinsia yako isiwe kigezo cha wewe kuficha makosa yako. Wewe mwanamke una play victim, kujificha kwamba oh, sisi wanawake tunaonewa sana, sijui nini, huyu mwanaume ana dogo, huyu mwanaume ana gubu. Wewe mwanaume unajificha kwenye kichaka, mimi nahudumia, natoa kila kitu, nafanya kila kitu. Kwa hiyo unaona kama ni tiketi ya wewe kufanya chochote. No, hata wewe unaweza kukosea. Ndiyo, wewe kuna mema unayafanya kwenye familia yako, lakini unapofanya mabaya haimaanishi kwamba mwenzako haruhusiwi kulalamika eti kwa sababu tu wewe unahudumia familia. Ndiyo unahudumia, lakini unapomuumiza lazima azungumze. Kwa sababu ukiacha wewe kuwa mume, wewe ni mpenzi kwa mke wako. Mwanaume, wewe ni mpenzi kwa mke wako. Huyo mke wako huyo, wewe ni mchumba wake, ni mpenzi wake, ni bebi wake, ni hani wake, kila kitu ni wewe. Msisahau kwamba tunapooana tuliunganishwa na upendo. Jinsia yako isiwe kigezo cha kuona kwamba eti mimi mwanamke hawezi kuniambia chochote. No, usingeoa ukae mwenyewe, kwa sababu huwezi kucommunicate na mwenzako. Usianzishe mahusiano kama unajua wewe huwezi kuisikiliza jinsia nyingine. Kama unajiona wewe una ego ya jinsia yako kiasi kwamba unaona mimi siwezi kusikiliza mwanamke, siwezi, usiingie kwenye mahusiano. Utamtesa mwenzako. Kwa sababu mimi najua na wewe kuna vitu utataka mwenzako avisikilize kutoka kwako. Sasa mwenzako akitaka kuwasilisha vya kwake kuja kwako itakuwaje kama wewe una ego kwamba mimi ni mwanaume atanifanya nini? Of course ni kweli mke wako hana cha kukufanya, lakini tunajaribu kucommunicate kama binadamu wenye utu. Kuna usawa fulani hivi wa kibinadamu ambao unatakiwa kuwepo katika maisha yetu ya ndoa. Wakati mwingine wewe shusha ego yako. Ndiyo wewe ni mwanaume, lakini haimaanishi kwamba huwezi kukosea. Na kuna wengine mimi huwa wananishangaza nikipita hata kwenye comment baadhi huko, utasikia mwanaume akosei. Mwanaume akosei kivipi? Wewe sio Mungu. Sio Mungu wewe, unaweza kukosea vizuri kabisa. Kama wewe ni mtu ambaye unaamini mimi jinsia hii siwezi kukosea, tafadhali usioe, utamtesa mtu.
Kama wewe unakaga kabisa una play victim, sisi wanawake tunanyanyasika sana, sisi wanawake tunasingiziwa sana, tafadhali kaa mwenyewe. Utamkosea kaka wa watu. Utamtesa kaka wa watu asiwe na haki ya kukwambia wewe kitu unapomkosea. Kaa mwenyewe, kaa kwenu. Usilete shida, usilete taharuki. Nawaambia ukweli, hili somo linahusu jinsia zetu zote mbili. Kuna vitu ni vya kawaida sana kwenye maisha ya ndoa, na hakuna maisha matamu kama maisha ya kuishi kwa kusikilizana. Nawaambia ukweli, hakuna maisha matamu kama kuishi wenza kwa kusikilizana. Wewe na mke wako mnasikilizana. Hakuna mtu ambaye ana ego ile. Unajua ego nayo ni mojawapo ya kitu ambacho huwa kinachangia watu kushindwa kucommunicate. Ego. Mtu unajisikia mimi ndo mwanaume, mimi mwanamke hawezi kuniambia chochote, mimi nini na nini. Maisha ya ndoa yanakuwa magumu. Kwa sababu vitu vingine tu ni soft ambavyo wewe kama binadamu unatakiwa kuvielewa, utatumia ego yako kuvitafsiri. Yaani kwa nini aniambie hivi? Mimi ni mwanaume. Hivyo ego huwa inasababisha communication kupungua. Ego ya wanawake, kile ego ile ya kujisikia mimi ni mwanamke, sisi tunaonewa sana, sisi sijui nini, inakufanya usijirekebishe. Kila siku uko kwenye tabia zile zile usiku na mchana. Miaka 5 inaenda kwenye ndoa uko vile vile. Miaka 7 kwenye ndoa inaenda uko vile vile, kwa sababu hucommunicate na mwenzako. Wewe ulishajiwekaga ni victim tu kwenye ndoa, ni victim tu kwenye ndoa. Kivipi? Wewe ni binadamu kama binadamu wengine. Kaa kawaida, communicate na mwenzako. Hata anapokukosoa, elewa, mimi sio malaika. Wapendwa, tupunguze ego. Tupunguze ego, nawaambia ukweli kabisa. Sijui mimi ni mwanaume, unanipangia mimi cha kufanya. Sijui mimi ni mwanaume, kwa nini unifuatilie? Sijui mimi. Punguza ego. Unapoingia kwenye mahusiano, maana yake wewe umemchagua mtu wa kuanza naye safari ya maisha. Kwa hiyo ana haki ya kujua chochote kinachoendelea kwako. Anapolinda uaminifu kwenye ndoa ni haki yake. Anapoona vitu havieleweki ni haki yake. Labda kama dini yako inakuruhusu kuoa wake wawili, hapo hatuna maneno. Ndugu zangu, naamini somo la leo ni refu kidogo, lakini naamini lilikuwa lina utamu mkubwa sana na kuna vitu vikubwa sana mmejifunza kwenye somo hili. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ili uwe wa kwanza kupata masomo mengine kama somo hili.